Viko ndani vimejichimbia. Polisi wetu au polisi wengi katika sehemu mbalimbali wanaishiliaga tu katika ufanya upelelezi. Ushabainika ni mhalifu, basi unakamata, hawataki kujua kwa nini ulifanya ule uhalifu. Sasa hawa kitengo hichi kimejiongeza zaidi kwamba hata kama watakukamata ni mhalifu, lakini pia wanataka kujua kwa nini ulitenda ule uhalifu. Kama kuna mahali pa kukusaidia wanakusaidia kuliko kujaza magereza watu. Kuna namna ya kumsaidia mtu kama huyo akaendelea kuishi akitumikia adhabu yake na baadaye akawa mtu mzuri, kwa mmemtengeneza badala ya kuendelea kutengeneza uhalifu zaidi. Wakajaribu kuwauliza wazazi sasa, kila mtu alikuwa akitoa maelezo, sisi tulikuwa tujui.
근데 이런 쓰잘데기 없는 얘기는 왜 묻는 겁니까 도대체?
Sasa mimi sijajua story kama inaweza kufikia mahali pa kufikia watoto watekwe nyara. Nilijua tu ugomvi wetu utaishia pale. Mimi nilikuwa namdai kodi kweli. Ni haki yangu mimi kumdai kodi yangu. Sasa kama nilikuwa nadai kodi yangu ndio niogope kudai? Kwa sababu tu eti wewe unasema niliona kimpushi kweli. Lakini sikutaka kusema kwa sababu niliona ni ugomvi wa majirani. Nikiweza kuingilia ningesababisha ugomvi. Nilijua yale mambo yangeliishia kirani jirani. Lakini mwenzetu akawa amelibeba katika uwezo mkubwa kiasi cha kuja kuwadhuru mabinti zetu. Yaani sasa haya ni mawazo na maneno ya wazazi, kila mtu anazungumza kwa lile tukio limetokea. Ilikuwa ni tukio la kawaida tu ambalo halistahili hata kutafakari, mtu hawezi kulitafakari sana. Lakini ni tukio limekuja likazaa matunda mabaya. Atakufa kwa mtoto mmoja, ila limewafundisha kwamba kuna vitu vingine ni vidogo vidogo, lakini lazima mvishughulikie viishe. Hakikisha moyo wa mtu umeuacha salama. Sasa leo ilikuwa ni birthday ya bibi wanamuita Nana. Sasa anawaalika marafiki zake, jamani, tuende sijui tuende wapi tukajirusha sijui nini. Bana, mimi ninaenda kumwona mama yangu leo. Kwa hiyo kula party yako peke yako. Huyu mwingine anasema na mimi pia. Sasa nashangaa mabesti zake hata Anjan wote wako busy. Na leo ni siku yake ya birthday. Nakwambia Nana alijisikia vibaya, akaona hao mabesti hao namna gani hao. Yaani siku yangu kuzaliwa leo alafu wananiacha hivi. Basi binti alichukia sana. Akaenda zake club huko.
30살에 40살에
Ananungunika tu, anasema pumbavu kabisa sana, maana gani mimi birthday yangu? Birthday gani sasa hii?
혼자 가는 거지 뭐.
Hii ina maana gani sasa hii mimi? Basi binti analalamika na kunywa zake majuisi nini. Ghafla anasikia hello, wamemfanyia surprise ya kufa mtu ana. Wamletea keki birthday safi. Best yao bibi Nana.
생일 축하합니다. 축하해요.
Nana alifurahi kweli.
기다리는 선물이.
Walikuwa wanamchimbia tu mkwara, hamna mtu alienda mahali, wanampenda rafiki yao. Se birthday njema.
전해드릴게요.
Kadi nini wanampongeza.
내가 말했던가 언제나 고맙게 생각하고 있다고. 생일.
Hii ni message kutoka kwa Mheshimiwa Kange ya kuweza kufika. Anasema wakati wote nafikiri kuhusu nyie. Okay, birthday njema. Zima. Bas, haya ndo maisha. Marafiki ndo maisha. Sasa tuache hilo tukio. Usiku mmoja sehemu fulani huku ndani ya mji wa Seoul, kuna bwana mmoja anaonekana kama vile ana matatizo fulani, anaziba masikio da. Lakini pia ukicheki mikono yake ni mtu ambaye anaonekana na uwezo mkubwa sana kucheza na keyboard ya kompyuta. Sasa mkononi mwake alikuwa na picha ya mtu fulani iko naye pale. Kuna jambo akilifikiria linampa tabu, alimweka kwenye listi. Alimweka kwenye listi. Basi akavaa koti lake ule usiku njemba huyu akatoka. Anasema sheria ya wananchi siku zote ni kama maji na haki lazima ifuate mkondo. Ndilo neno ambalo amependa kulizungumza siku zote. Sheria kwa wananchi ni kama maji na haki lazima ifuate mkondo. Sasa akachukua taxi moja akamtaka bwana mpeleke mahali. Dereva taxi akawa anapiga naye story, maana ndugu yangu uliangalia mechi ya jana?
이런 걸 아주
Akawa dereva nyuma, dereva taxi.
Sasa anajaribu kumpa story yule mteja at least labda ampate siku nyingine na nini vitu kama hivyo.
여기 뭐 전술을 바꾼다더니.
Sasa bwana, mechi ya jana bwana, mimi ikunifurahisha hata kidogo yani. Uzembe mkubwa ulichezwa pale. Ah, kwa namna hii bwana, timu zetu zitabaki zikiwa nyuma tu. Shangaa napiga story na mtu asiyeongea.
이 동네에 사세요?
Vipi? Wewe huna majirani? Huyu dereva anaitwa Mr. Liu Jie, Liu Jie.
지금
Anasikia jamaa anazungumza tu. Anasema sheria ni kama maji. Sheria ya wananchi ni kama maji na haki lazima ifuate mkondo. Sheria ni kama maji na haki lazima ifuate mkondo. Bwana ameuliza unazungumza nini? Ah, akaona nimepakiza mtu namna gani, nampigia hata story akubali story. Basi akamfikisha mahali husika. Huyu jamaa alikuwa anataka aletwe nje ya mji kwenye daraja moja kubwa sana. Akabana tumefika.
아, 여기서 뭐 구경하시려고?
Nini hasa ulichokuwa unahitaji ukikiona hapa?
들어가려면 저쪽에.
Labda angalia pale kama unavyoona treni zinapita.
공법을 물같이.
Akamwambia sasa sheria ni kama maji na haki lazima ifuate mkondo. Unasema? Alipigwa sikio. Alijaribiwa kikatili akachinjwa. Ule dereva taxi akafia pale pale.
이한
Habari zimefika kituo cha polisi, dereva taxi Mr. Leo Jenge mwenye miaka 41 ameweza kuuawa katika daraja moja. Tena kifo cha kusikitisha, yani kauawa kikatili. Kapigwa kisu kikazama kwenye sikio na pia akachinjwa kikatili.
돌멩이 같은 것이 깊숙이 박혀 있어요.
Lakini wanapocheki kifo cha mtu huyu kwa kutobolewa sikio,
조각의 손잡이를 만든데
yani inaonekana alitobolewa sikio na chuma chenye ncha kali.
칼처럼 만들고 그게 피해자의 뇌에 깊숙이 박힐 수 있도록 잡아서 부러뜨린 거죠.
한 가지 더 특이한 건 살해당한 피해자의 두
Maana kile chuma kinazama mpaka kinagusa ubongo, kwa kinapitia sikioni kinagusa ubongo na kufa. Lakini wanasema kosa hili si la kwanza.
살해
Kuna mtu mwingine alishawahi kuuawa, ni mwanamke, siku chache zilizopita,
예전에 벌어졌던 동일한 패턴의 두 건의 범행이야.
ambaye naye aliuawa katika ishara, yani katika mpango huo huo, naye alitobolewa katika upande wa sikio. Kwa inaonyesha huyu Mr.
발견돼
Lee Jing dereva taxi alina binti mmoja ambaye naye pia aliweza kuuawa siku 10 zilizopita.
치과의사 강조 사망 피해자의
Ni mauaji yanayofanana. Kwa huyu muuaji alishaanza kuwa awali, na huyu muuaji, huyu mtu wa pili alikufa, ni huyu mtu alikufa juzi, dereva taxi ni mtu wa pili.
인간성이
Sasa ili waweze kuipata hii kesi vizuri, inabidi waanze na yule mtu wa kwanza ambaye aliuawa siku 10 zilizopita na alikuwa ni mwanamke.
어떤
단서 없었습니까?
Kwanza kabisa inabidi uende katika location, eneo la tukio.
같은
Mahali ilipofia dereva taxi Lee Jenye, lakini wengine watagawanyika kwenda katika tukio la binti yule aliyeuawa.
교육자를 발견하지.
Na hayo yametendeka, lazima wanaweza kupata.
8청.